Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Mtazamaji wa NYTV, leo tuko maeneo ya Bagamoyo katika kijiji cha Mlingotini, ambapo leo vijana katika sikukuu ya Nane Nane wameamua kuja kusherekea sikukuu hii kama vijana wa section ambayo imehusisha makanisa mbalimbali kutoka makanisa kadhaa ikiwepo Kinondoni, makanisa ya Kawe na mengine, lakini vyote ni katika kuitumia hii siku kama sehemu ya wao kufurahia na kusherekea, lakini pia kubadilishana mawazo kama vijana. Tutakuwa na michezo mbalimbali ya mipira ya mguu, kuvuta kamba, kukimbia na magunia, michezo mbalimbali ya netball, ya mpira, kupuliza maputo. Basi nikusii uwepo uangalie yale yatakayojiri kwa siku ya leo. Ufurahie siku ya Nane Nane pamoja na vijana hawa wa section ya Kinondoni. Mtazamaji wa NYTV, mbele yetu hapa tunaye katibu wa kanisa la Kinondoni, atajitambulisha jina lake, na kama unavyomuona amejivalia kimichezo, yani yuko kimichezo. Atatuambia kwa ufupi mtoko huu anauzungumziaje na maandalizi yalikuwaje.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Peter John Njalale, ni katibu wa vijana kanisa la TAG Kinondoni. Kweli tumekuwa na mtoko mzuri kimaandalizi. Tulianza kwanza kama kwa kusitasita, lakini baadaye ume pick up, umekuwa na mwitikio mkubwa, yani zaidi ya vile tulivyokisia. Tutegemea labda kwenye watu 50 kutoka Kinondoni, kwa sababu kwa mtoko huu kipekee umekuwa tofauti. Tumealika na makanisa mengine, kuna Kinondoni, kuna Kijitonyama, wako Mwenge, Karmel, kuna wengine kutoka Kawe, kwa makanisa kama 6 hivi tumekusanyika kwa pamoja kufanya mtoko wa nguvu, ndio tumekuja huku kwenye bichi ya huku Bagamoyo. Kiukweli mtoko ni mzuri na hamasisha vijana, wakati mwingine wakisikia mtoko kama huu basi wasisite, ni waitikie, kwa sababu kwa leo tumepata changamoto, tumekodi gari kubwa ziko kama 3 na bado kuna watu wamebanana sana, kuna wengine wamekuja kwa usafiri wao binafsi. Kwa hiyo tuna watu ina maana kama karibia 200. Yeah.
Na kwa ufupi, kama unavyoona, labda michezo hii ambayo mmekusudia kuicheza kwa siku ya leo, kama unavyoona, mtafanikiwa kuimaliza yote kwa pamoja?
Changamoto tunao, tuna michezo mingi, tumepanga michezo tuwe nao mingi. Sasa hatujajua kwa muda tulionao na watu walivyohamasika kama tutaweza kuimudu yote, lakini tunajitahidi tuifanye hata kwa kidogo kidogo ili tufanye michezo mingi, kwa sababu tuna mchezo wa kuvuta kamba, wa kukimbia na magunia kama watu wanavyoona kule nyuma. Pia kuna mchezo wa mpira wa miguu kwa wanaume, pia tumetamani na wanawake pia wacheze kama itakuwa netball, mpira wa miguu, kwa sababu wamekaa na wamekuja mavazi rasmi kwa ajili ya mpira. Pia kuna mashindano ya kuogelea kwa wale wanaoweza kuogelea, kwa sababu pia tutawatia moyo kama mtu hajachezea maji basi awe mshangiliaji, kwa sababu pia maji ni sehemu kidogo hatari. Hatujapenda mtu ambaye hajachezea maji aingie kwenye maji kwenda kushindana. Kitu na michezo mingi, kuna hiyo kukimbiza jogoo, kuna yani mingi mingi ukweli. Ya, na mingine ya hapa pa ya kushtukiza kama kuona talents fulani fulani watu walizonazo watatuonyesha katika kusanyiko hili.
Na huwa mnakuwa na mtoko kama huu mnaufanya mara moja kwa mwaka au kisection, nazungumzia kisection au labda kila kanisa?
Kwa section nitashindwa kuiongelea sana sana kwa sababu mipango ya kisection ipo, lakini sasa kwa mwaka huu imekaje, ila tumeweza kushare nao, tumekuja nao hapa. Kama kanisa la Kinondoni huwa tumepanga walau kwa mwaka kuna mtoko wa vijana wote jumla, afu kuna vijana wanandoa, kwa sababu wao kidogo group lao limekuwa ni special kidogo kutokana na hali yao ya ndoa, basi na kuwaheshimu hivyo tunakuwa na mitoko pia vijana lakini wenye ndoa. Kwa hiyo kwa wastani kwa mwaka tunakuwa na mitoko miwili kwa Kinondoni, hata inaenda hata mitatu, kwa sababu kutegemea na program za kanisa zilivyo na hali itakavyoruhusu.
Amefika bana. Amefika.
Uliahidi utakuwa wa kwanza.
Hajafika huyo. Hajafika ndo maana hajafika.
Amefika bana.
Ndio maana kashukishwa.
Usikae na mpira sana.
Tumewafunga. Tumeshafunga, tumecheza sana.
Mchezo wetu hapa unaitwa kula mbakishie baba. Tunakula huku pembeni pembeni, kijiti kikidondoka unaenda kushika pale mnazi, atakayedondosha kijiti. Kwa hapa tunakula mbakishie baba.
Mchezo unaanza.
Kula.
Atakayedondosha anapigwa kikofi.
Mbakishie baba.
Asiyekula jengi. Kijiti hakijaanguka. Mimi hakijaanguka.
Njoo tumalizie
Taratibu taratibu.
Hamna kula sana.
Haya, kula.
Kula mbakishie baba, kula mbakishie baba.
Ni Esther.
Nimeufurahia huu mtoko kwa sababu tunakusanyika na vijana, na pia kwa sababu mimi ni mama mchungaji nikaona si vyema nikae nyumbani, nikaamua kushiriki.
Unaitwa mama mchungaji nani?
Jacobo.
Na wewe unavyoona mtoko huu unauzungumziaje?
Mtoko huu uko vizuri kwa sababu tunachangamana na vijana kutoka makanisa tofauti tofauti. Tunao mabinti ambao hawajaolewa, tunao vijana ambao hawajaolewa. Tunamwamini Mungu katika kukusanyika hivi, basi tutapata ndoa nyingi.
Kwa hiyo unavyoona labda matokeo ya huu mtoko yatakuwa mazuri kwa mabinti ambao hawajaolewa na vijana ambao hawajaoa.
Ni kweli, ni hivyo, naamini hivyo.
Kwa hiyo unawazungumziaje wale ambao hawajafika leo, unawashauri nini?
Wale ambao hawajafika kwa kweli wanakosa vitu vizuri, kwa sababu si katika kukusanyika tu, bado kuna vitu bado tunajifunza vitu vingi, kuna mijadala, kuna kufahamiana. Yaani wamevikosa vitu vizuri.
Asante mama mchungaji, ubarikiwe.
Amina.